Yesu anajibu anasema, amri ya kwanza ndiyo hii.
Sikia Israeli,
Sikilizeni watu wa Nakuru County.
Bwana Mungu wetu
Kairito, Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
Ngai ũmwe. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, na huyo ndio Mungu tunayemhubiri, Mungu mmoja, Mungu muumbaji ambaye hana sifa za uzazi. Naona nimesikia kitu Kamau, sijui kama ni Kamau kweli ama ni Kamau ya Abubakar. Hebu mpatie maiki. Habari gani ndugu yangu?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Mwangi.
Bernard Mwangi. Oh, kwa hivyo Kamau ni ya Koeshi, lakini rĩtwa nĩ rĩa gũkũria mwana. Bernard Mwangi, Muislamu,
Mimi ni Mkristo.
wewe ni Mkristo, umekuja kusilimu ama uko na swali?
Mimi kabla sijauliza swali, ningetaka unieleze aje hiyo nguruwe na msikiti ya mchinji nguruwe uliona wapi ikichinjwa?
Nguruwe. Hii mimi niliona wapi? Mimi mwanzo nilikuwa Mkristo. Niliona nikiwa Mkristo. Mimi nimesilimu mwaka wa 99, 1999. Mwaka 1999. Hapo nyuma nilikuwa Mkristo. So niliona akichinjwa kio niĩ nginya kanyama ka ngũrwe ũguo ndũngĩhenia nako, kwa sababu nilikuwa Mkristo, najua nyama ya nguruwe vizuri.
Na ulikula kabisa.
Sikula, nilikuwa nachukia nguruwe sana. Kula sijawahi kula nguruwe, hata nikiwa Mkristo nilikuwa sikuli nguruwe, maana ukila nguruwe ni kama unakula panya. Mũndũ ũkũrĩa nguruwe nginya mbĩa no arĩe. Mpe huyo maiki nikuoneshe. Mtu anakula nguruwe, hata panya anaweza kula. Isaya 60 na ngapi? 64.
Isaya
Ni Isaya 64 ngapi?
62,
63:4 kama sikosei.
63:4 inasema maana siku ya kisasi.
Andiko limetoka.
62,
64:3. Ngoja mwalimu niangalie bado.
Walao nyama ya nguruwe na panya watakoma.
62, 62,
62.
Inayotoa bado.
62, 2 2, 62 2.
Limetoka kabisa. 62:2.
Na mataifa Isaya bado.
Eh?
Bado litakuja 66, ni 66 kitu kama hiyo.
Hiyo
66:14 ama 4.
Acha niangalie mwalimu, inasema ndio hiyo.
Ndio.
Ngoja niangalie yeye. Bado.
64:3, 66:3.
66:3 ndio hiyo nasoma. Yeye achinjaye ng'ombe,
Andiko limemtoka, ni sawa, ni muda mrefu. Inasema walao nyama ya nguruwe na panya na machukizo watakoma pamoja. Hebu mpe maiki.
65:4.
Ni 65:4 imekuja usomwe. Unajua hata ukiangalia nguruwe na panya uwaweke pamoja wanafanana, ni brother from another mother. Sikiliza andiko.
waketio katika makaburi
Waketio katika makaburi
na kulala katika mahala pao pasiri,
na kulala katika mahala pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe
walao nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinavyonichukiza
na mchuzi wa vitu vinavyonichukiza.
katika vyombo vyao.
Mtu asemaye
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndio.
Watu hao ni moshi puani mwangu.
Mpe maiki. Kwa hivyo nguruwe, Mungu anasema ukila unakaa moto. Ndio mimi hata sijawahi kula. Uliza swali lako.
Sasa swali yangu iko hapa. Yesu Kristo anasema uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue uliyemtuma. Ndio.
Sasa Mungu alikuwa na mtume mmoja wakati Yesu alikuwako, akakosa kuwataja, akataja Yesu.
Wakati huo Yesu ndiye alikuwa mtume zama hiyo. Ni kama hivi saa hii hatutajagi Yesu, tunataja Mungu na nani? Na Muhammad.
Unasikia none to be worshipped but Allah and Muhammad is his prophet. Same na wakati huo hiyo andiko umesoma, none to be worshipped but Allah and Jesus is his prophet. Yesu aliyemtuma. So Mungu anajitanisha na yule mtume wa wakati huo. Hakuna shida, ilikuwa wakati wa Yesu.
Na mimi nauliza tena, Yesu Kristo anazidi kusema aje? Hakuna atakayeenda kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ndio.
Sasa nionyeshe njia nyingine, njia nyingine kando na hiyo Kristo, kama Kristo ni muongo.
Njia nyingine. 661. Hiyo ilikuwa hapo aliposema mtu ni hiyo, ni kama hiyo wakati wake. Kila navo nabii ni njia wakati wake. 661.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema kwa hakika mimi Mola wangu ananiongoza katika njia iliyonyooka,
Ndio. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme, hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka.
katika dini iliyo sawa kabisa,
Kumbe hiyo njia ndiyo dini, katika dini iliyo sawa kabisa.
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu.
Ndiyo Kumbe Muhammad ameongozwa katika njia iliyonyooka katika dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu, ambayo hiyo ndiyo njia nyingine. Ukisoma 626 andiko la kumweka wazi kabisa.
626 Qur'ani
Ndiyo Al-Karim.
inasema, na hii dini ya Uislamu
Ndiyo, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Unaona njia nyingine hiyo.
Nauliza aje?
Kumbe Uislamu pia ni njia iliyofanya nini?
Wewe umesema na mimi ni nauliza aje? Nabii Muhammad anasema Yesu Kristo ni alama ya kiama. Ni ukweli ama ni uongo?
Nabii Muhammad hakusema, aliyesema ni Allah. Mpe maiki. 43:61, Mungu ndiye aliyesema hayo.
43 61.
61. Na udilina kulu neema, mvua ndio hiyo inaanza kujipanga tena. Teremka chini.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia.
Na kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia. Mpe maiki. Mungu ndiye anasema Yesu ni miongoni mwa alama za nini?
Na
Subiri kwanza. Na Yesu kuwa alama ya kiyama sio jambo kubwa. Unaona hivi wanawake ni wengi kuliko wanaume, si ndio? Hiyo ni alama ya kiyama. Wanawake kuwa wengi kuliko wanaume pia ni dalili ya kiyama kinakaribia. Ndio nasikia wanawake 7 watashika mwanaume mmoja. Hiyo ni dalili ya kiyama.
Sasa kama Yesu ni alama ya kiama, Nabii Muhammad anayesema hivyo, kwa hivyo bila Yesu kiama hakuna.
Kwani Yesu ndiye analeta kiyama?
Ndio nauliza,
Alama maana yake ni dalili.
ndio nauliza,
Subiri kwanza. Alama ni dalili ya kiyama. Kiama hakiwezi kukukosa kuja ati kwa sababu ya Yesu. Ndio nimesema hivi, wanawake kuwa wengi ni alama ya kiama. Sasa wanawake wasipokuweko wengi ndio kiama hakitakuja.
ndio nauliza.
Subiri kwanza, ndio nakusaidia. Ndenda wewe Mũgĩkũyũ.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũcemanio ũyũ nĩ waku ĩ, na we nĩwe ũgwetereirwo nĩgetha mũcemanio ũthiĩ na mbere ĩ, no ũthiĩ na mbere we ũtarĩ ho?
Ndenda uhucie laini Kũringana na ũrĩa wauga mũcemanio ndũngĩthiĩ na mbere.
Na
No rĩu thikĩrĩria, ũcio nĩ mũhiano wa mũcemanio, hiyo ni mfano umetoa, lakini hii ingine sio, haipelekani na mfano kama huo. Mfano huo wa mkutano ni 4:7 Timotheo wa kwanza. Yesu ni miongoni, sio kwamba akija kiama kitasimama. Unajua hiyo ndio haujaelewa. Yesu akija kiama bado ni dalili tu. Unaona hivi magari yamekuwa mengi duniani, hiyo ni alama ya kiama. Vile barabara zinatengenezwa, barabara za kwenda kila mahala, kuna barabara za kwenda kila sehemu, hiyo ni dalili ya kiama. Unaona vile wanawake wametokwa Ni alama ya kiyama. Vile zinaa imekithiri leo, wanafanyaga mpaka huku kwa majani majani, mtu anachukua anaingia huko, unakuta wakicheza huko. Hiyo ni alama ya kiyama. So usisumbuke na kuwa alama ya kiyama. Alama ya kiyama isikusumbue kwa akili, mpaka wazinifu kuwa wengi ni alama ya kiyama. Watoto wa haramu kuwa wengi ni alama ya kiyama. Soma andiko.
Bali hadithi za kizee
Hiyo mfano wako uliokuwa umetoa ni hadithi ya kise
zisizokuwa za dini uzikatae.
Haikuwa ya dini hiyo, mpe.
Sasa umesema haikuwa ya dini, ni ya uzee. Sasa mimi nauliza, Yesu Kristo imeandikwa anaye mwana anaye uzima. Sasa
Wapi? Sijaona.
Haujaona? Haujaona anaye mwana anaye uzima.
Hiyo sijawahi Hiyo sijawahi ona.
Inakuwa
Maana unaona huyu kijana yuko hapa nyuma, hana mwana na atapata uzima.
Atapata atoe wapi? Na atoe wapi kwa Biblia? Si kwa Korani, kwa Biblia.
Na yeye sio wa Biblia, ni wa Korani.
Si unaona? Sasa hizi ni dunia mbili tofauti.
Na uzima wa milele ndio huu, 17:3.
Wewe ni Muislamu, utahukumiwa na Korani yako. Mimi ni Biblia, Biblia itanihukumu kivyangu. Mimi nauliza aje?
Mwangi, subiri. Unaona hali ya anga namna ilivyo. Kuna mvua mvua hapa Nakuru. Wacha tupatane kesho Mungu akipenda, na tunapangilia kufanya hapa mbele kabisa pale kwa kanisa. Tunaomba hapa kwa kanisa, wakitupatia tutafanya pale kwa kanisa mbele hapo kutokea kesho. So tukutane kesho, tusinyesheshe hizi vitu, pia ni muhimu, ni gharama kubwa. Hizi pesa, hizi maspika za pesa nyingi zisiharibike. So kubali tu tupatane kesho Mungu akipenda.
Haya, inshallah.
Na mwana.